Ndoto zako zifanyie kazi jua likiwa bado linaangaza. Giza likiingia, hata njia ya kuanzia utaisahau. Kuna kipindi katika maisha ambapo kila kitu kinaonekana kuwa na nafasi, una nguvu, una muda, una nafasi ya kujaribu, kushindwa na kuanza upya tena. Hicho ndicho kipindi cha thamani zaidi kwenye ujana, lakini wengi hujisahau wakisema muda bado. Wanasema kuwa nitaanza kesho, ngoja nijiandae kwa sasa. Hakuna siku utakayojisikia uko tayari, na kila siku unayoahirisha unazidi kupunguza mwanga wa fursa zako. Majukumu yanaongezeka, nguvu zinapungua, fursa zinakuwa chache. Na hapo ndipo watu huanza kukumbuka ndoto zao, lakini muda huo kuanza kunakuwa kugumu zaidi kuliko mwanzo. Utasikia maneno kama laiti ningeanza mapema, laiti nisingeogopa, lakini maisha hayarudi nyuma, yanazidi kuondoka. Usisubiri mpaka uzee ukufundishe thamani ya muda. Ukiwa kijana, una uwezo wa kujaribu mara nyingi bila kuogopa kupoteza. Una nafasi ya kuanguka na kuinuka tena. Una muda wa kujifunza, kubadilika na kukua. Hii ndiyo nafasi ambayo wengi huiharibu kwa uvivu, uoga pamoja na mazoea. Kumbuka, mafanikio hayaji kwa bahati, yanajengwa kwa maamuzi ya kila siku. Watu wengi wanaogopa kuanza kwa sababu wanaogopa kushindwa. Hakuna mafanikio bila majaribio, hakuna ushindi bila kushindwa. Wanaofanikiwa si wale wasiokosea, ni wale wanaoendelea hata baada ya kukosea. Muda ni sawa kwa kila mtu, matumizi ndiyo tofauti. Kila mtu ana masaa 24, kila mtu ana siku 7 kwa wiki, lakini si kila mtu anapata matokeo sawa, kwa sababu wengine wanatumia muda wao kujenga maisha wanayoyataka na wengine wanatumia muda wao kusubiri maisha yawaletee wanachokitaka. Kila siku tunajifunza, lakini ni wachache sana wanafanyia kazi mafunzo hayo. Asante kwa kuambatana nami mpaka hapa napofikia mwisho wa simulizi hii. Nikusihi uendelee kuwa nasi mpaka kwa wakati mwingine.